Njema sana.
Basi karibuni asubuhi ya leo. Sasa tuangalie kile ambacho Mungu anahitaji kusema pamoja nasi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asubuhi ya leo tunahitaji kuangalia neno la Mungu. Neno la Mungu asubuhi ya leo linapatikana kitabu cha Isaya. Msomaji, Isaya ile sura ya 42 fungu la 22.
Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22, neno la Bwana linasema,
Ndiyo, ndiyo. Neno la Bwana asubuhi ya leo linasema kwenye kitabu cha Isaya 42 fungu la 22.
lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye rudisha.
wala hakuna anayesema rudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa asubuhi ya leo ni ujumbe wa kufunguliwa. Leo asubuhi ya leo ninao ujumbe wa kufunguliwa kutoka katika mateka ya Ibilisi, kutoka katika maficho, magereza, vifungo vya Ibilisi.
Amina.
Leo asubuhi ya leo niko na ujumbe wa kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi ambao anajua kwamba shetani ameniteka katika sehemu fulani? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kwa imani hiyo, kwa imani hiyo nimewaona. Na Mungu amewaona. Mungu amewaona asubuhi ya leo. Ni zamu yenu asubuhi ya leo ya kufunguliwa kwenye magereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anasema, lakini watu hawa ni watu waliotekwa na kufichwa na kufungwa katika magereza. Alipoangalia wala hakuna mtu aliyepatikana wa kusema rudisha. Hakuna mtu aliyepatikana wa kusema wafungueni hawa watu. Lakini asubuhi ya leo yuko Mungu mwenyewe ambaye anakwenda kuifanya kazi hiyo muda sio mchache ulioko mbele yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zaburi 107 fungu la 10. Soma mtu wa Mungu. Asubuhi ya leo tunayo kazi moja tu, ni kufungua vifungo vya shetani. Kila mmoja ambaye amefika mahali hapa asubuhi ya leo, leo ni kazi moja tu, ni kufungua vifungo vya shetani asubuhi ya leo. Leo tuna ibada ya kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Na
107 Zaburi mstari wa 10, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti,
waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa, wamefungwa.
wamefungwa katika taabu na chuma,
Rudia mahali pale,
wamefungwa katika taabu na chuma.
wamefungwa katika tabu, lakini tabu hizo wamefungiwa minyororo ya chuma, sio ya kamba ya kawaida hizi. Wamefungwa kwenye vifungo vya nini? Vya chuma, na sasa wamekuwa mateka. Najua ukitekwa unazoea. Huwa naona filamu mbalimbali, makomando wanatumwa kwenda kuokoa mateka. Nafikiri mimi usha kuangalia kuona jambo kama hilo. Lakini muda ule mateka wanapokuwa wametekwa, wanakuwa chini ya ulinzi mkali, na wanapochungulia wanaona huko, wanaangalia huko madirishani, wanaona watesi wao. Watesi wao wanawaona, wanazunguka wakiwa na silaha nzito nzito, maana hao ni mateka.
Na mateka wanalizika, wanasema hapa tulipofikia hapa kwenye magereza haya hakuna namna, tumekuwa hivi, sisi ndio mwisho wetu. Maana wakiangalia wako chini ya magereza ya Shimoni, unapoangalia nje kuna walinzi wakali, kuna silaha nzito nzito huko zinazunguka, kuna makamera ya kila aina yanawamulika wafungwa. Wafungwa wanapokuwa kwenye magereza hayo wamejinamia, wakiwa wamevunjika moyo, na sasa wamezoea ya kwamba sisi tumekuwa hivi. Kumbe wakati huo huo wafungwa hawa wanakuwa hawajui ya kwamba huko nje kuna mipango mingine mizuri inafanyika kwa ajili yao. Mfungwa anapofikia hatua fulani, amekata tamaa, amezoea kifungo hicho na mateka hayo. Kumbe huko nje kuna makomando wengine wanajadili, wanapanga mipango ya kwenda kuwaokoa mateka hawa. Hata ghafla tu hawa mateka wanapokuwa wamelala, wamevunjika moyo, hawana tumaini, walishazoea hiyo hali, mimi nimeshakuwa wa hivi, wamesharidhika, maana wako kwenye vifungo vya chuma. Ghafla ghafla ndiyo wanasikia milio ya nini? Ya helikopta. Ndiyo wanasikia milio ya nini? Ya helikopta. Makomando wameingia, makomando wameingia kuja kuchukua mateka hawa. Ghafla mashambulizi ya watesi na waokoaji yanaanza kufanyika, yanafanyika, yanafanyika. Baadaye wanashangaa tu, waliokuwa magerezani, waliokuwa mateka, makomando waokozi wanaingia, sio tena watesi, sio tena watesi. Lakini hawa wanapoangalia wanaona wanajeshi na wenyewe pia wengine wameingia mahali pale, wana silaha vile vile nzito. Na hivyo wafungwa au mateka hawa wanapata hofu kidogo, lakini ghafla wanasikia sauti inawaambia, msihuzunike, msiogope, hatukuja kuangamiza, hatukuja kuangamiza, msihuzunike, msiogope, sisi tuko upande wenu. Haleluya! Tumewapata, tumekuja kuwaokoa. Mateka wanakuwa hawaamini, mateka wanakuwa hawaamini. Ndivyo hivyo ilivyo kwa mateka wa kiroho, kwa mateka wa kiroho ndivyo hivyo hivyo. Mtu unapokuwa umezoea sehemu ile, kila mmoja anaelewa ni wapi umenyosha mikono mahali hapa, ni wapi shetani amekuteka. Unaelewa wewe mwenyewe, unajua wewe mwenyewe, unajua kwamba ni sehemu gani ambapo shetani hapa ameniteka. Na unapokuwa unaangalia, ukipiga hesabu zako za kibinadamu, unaona mimi nimeshakuwa hivi, mimi nimekwisha. Wakati huo huo nyuma yako haujui wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, hujui ya kwamba kuna kikao kinajadili juu ya hali unayoipitia, juu ya utesi unaopitia, kuna kikao kinajadili huko nyuma. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia, najua mawazo ninayowawazia. Mungu anaandika, najua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani. Mungu anasema hivyo, ni mawazo ya nini? Ya amani, kuwafurahisha tena baada ya taabu yenu. Haleluya! Kuwafurahisha tena baada ya taabu yenu. Kila mmoja anaelewa taabu ipi anayoipitia. Na asubuhi ya leo kazi ni moja tu, tunavunja minyororo ya shetani asubuhi ya leo. Kazi moja tu. Leo ni ibada ya kufunguliwa asubuhi ya leo. Ni ibada ambayo tumechagua, tunakataa minyororo ya shetani asubuhi ya leo, ili watu wa Mungu wawe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio Leo kazi ni moja tu, muda mchache ambao uko mbele yetu. Mungu anakwenda kujidhihirisha asubuhi ya leo katika mimbari hii. Muda sio mchache ulioko mbele yetu, Mungu anaenda kudhihirika asubuhi ya leo mahali hapa, na kila mmoja wetu ambaye anajua ni utesi upi ambao anaupitia, jiweke tayari asubuhi ya leo kuonana na Mungu. Vikosi vya malaika viko mahali hapa tayari vimeshatumwa. Ulikuwa unaangalia kwa macho ya kiroho, ungeona huko nje malaika walivyo, wanapoangalia wanasubiri tu amri itoke. Ulikuwa macho ya kiroho ukaangalia huko nje, ukaona majeshi ya malaika walioko mahali hapa. Ibada ya Sabato ya leo ni ibada njema sana, maana ni ibada ya kuacha huru watu wa Mungu.
Amina.
Soma mtu wa Mungu, rudia hilo fungu hilo, rudia mahali pale.
Anasema
Naam.
waliokaa katika giza na uvuli wa mauti,
Mliokaa katika giza na uvuli wa mauti, asubuhi ya leo mnafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Naam.
Wamefungwa katika taabu na chuma,
Wamefungwa katika taabu na chuma. Soma.
Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu,
Kwa sababu waliasi maneno ya nani?
Ya Mungu, Wakalidharau shauri lake aliye juu, Hata akawadhiri moyo kwa taabu, Wakajikwaa wala hakuna msaidizi.
Soma. Wakalidharau shauri lake aliye juu. Soma. Naam. Ndio.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, Haleluya.
Amen.
Niwaambie, mara nyingi taabu tunazipata kwa sababu ya kuvunja amri za nani?
Za Mungu.
Ya kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, shetani anatuangalia hapa, anatuvizia. Anatuweka wapi? Maana tunapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anaondoa ulinzi wake, tunabaki bila kinga, kama kifaranga ambacho mama yake amejitenga pembeni. Mwewe anafanya nini tu? Anapitia. Mwewe anapitia tu. Ndivyo hivyo tunapojitenga na mapenzi ya Mungu, ulinzi wa Mungu, tunapoasi amri za Mungu, Mungu anajitenga pembeni. Inakuwa ni rahisi shetani kutupitia, lakini Mungu ni mzazi. Mungu ndio mzazi wetu. Baadaye hasira kali ya Mungu na huruma ya Mungu, huruma ya Mungu inaamshwa juu ya watu wake na hasira ya Mungu inaamshwa juu ya watesi. Sema hapana, nitawarehemu hawa watu wangu, maana mimi ndio niliyefanya nini? Niliyewaumba, nitawarehemu. Ni muda wa kujifungua, ni muda wa kufunguliwa. Kila mmoja anaelewa, kila mmoja anaelewa. Nikihitaji kila mmoja nimsimamishe mahali hapa aeleze, itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini jambo la kufanya asubuhi ya leo ni moja tu, ni kufungua kila nini, kila uovu. Jiandae ndani ya moyo wako, endelea kumwambia Mungu hapo ulipo, endelea kutubu dhambi yako, endelea kumwambia Mungu, mimi haya magereza, huu utesi naoupitia ni kwa sababu mimi si mwenye haki. Kila dhambi yako ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, nuia ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, haya yote mimi sio aibu, lakini yote haya nimeyapata kwa sababu mimi sio mwenye haki mbele zako, ee Mungu wangu. Na hivyo leo, asubuhi ya leo, naja kwako ee Mungu, ukaniangalie, ukanisikilize, ili taabu na magereza haya ambayo na mafungo haya ambayo vifungo hivi vya chuma ambavyo nimevipata, ee Mungu kanirehemu, ukaniangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua Luka 4:18 hadi 19. Luka 4:18 hadi 19.
Neno la Bwana linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Naam. Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa Bwana Yesu asifiwe.
kufunguliwa kwao. Amina.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo anasema. Soma.
Na vipofu kupata kuona tena,
Na vipofu Pata kuona tena,
Kuwaacha huru waliosetwa,
kuwaacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Roho wa Bwana kwa kuwa yuko juu yako ni rahisi sana. Na mimi asubuhi ya leo nataka niwatangazie Roho wa Bwana yuko juu yangu.
Amina.
Amenituma asubuhi ya leo ya Sabato. Wale wote waliofungwa, kazi ni moja tu, na watangazia kufunguliwa kwao asubuhi ya leo.
Amina.
Roho wa Bwana yuko juu yangu asubuhi ya leo. Amenituma niwatangazie kila mmoja aliyoko mahali hapa aliyefungwa, kila mmoja anajua kifungo anachokipitia. Asubuhi ya leo, Roho wa Mungu amenituma kwa jambo hili tu, niwatangazie kufunguliwa asubuhi ya leo.
Amen.
Wangapi wanajiandaa kwa tukio hilo? Wangapi wanajiandaa kwa tukio hilo asubuhi ya leo?
Amina.
Ni furaha iliyoje! Ni furaha iliyoje! Bwana anapowarejesha mateka waliokuwa wametekwa katika nchi ya Babeli, katika nchi ya Babeli, wanaporudi tena sasa katika himaya yao. Sababu tuliimba, tukalukaluka, tukafurahi, maana Mungu ametufungua kutoka katika nchi ya Wakaldayo, kutoka katika nchi ya watesi wetu waliokuwa wametutawala, wametuteka. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Asubuhi ya leo amenituma kuwatangaza jambo hili. Kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, kwa zamu yake asubuhi ya leo, jambo ni moja tu, ni kufungua vifungo vya shetani. Kama wewe ni mgonjwa, asubuhi ya leo nakutangazia umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho wa Mungu akufungue asubuhi ya leo na urudi kwenye hali yako kama ilivyokuwa mwanzoni.
Amina. Amina.
Kama wewe unahitaji mtoto, umehangaika kupata mtoto, umetumia kila aina ya dawa, umefanya kila namna ya jitihada yako, lakini shetani bado amekufunga. Asubuhi ya leo na kutangazia, pokea mtoto kwa jina la Yesu.
Amina.
Kazi moja tu asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu akuangalie kitu la moyo wako na haja ya moyo wako, akakujalie, akulipe sawasawa na hitaji lako kwa jina la Yesu. Pokea baraka hiyo kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Kila mmoja anaelewa ni kipi ambacho anakipitia. Wengine ndoa zao zina shida, zina shida ndoa zao. Asubuhi ya leo Yesu Kristo yuko mahali hapa kutuliza ndoa yako kwa jina la Yesu. Ndoa zikatulie kwa jina la Yesu. Na Mungu akafungue hizo ndoa, vifungo vyote vya shetani, shetani aliyeingilia hiyo ndoa kwa jina la Yesu asubuhi ya leo natangaza kwa mamlaka hayo Mungu aliyenipatia, hiyo ndoa ikawa na amani kwa jina la Yesu. Mume wako apewe msukosuko mkubwa, akose amani, akose amani huko aliko kwa jina la Yesu. Akose amani huko aliko kwa jina la Yesu. Na mpaka akumbuke ndoa yake, akumbuke ndoa yake, akumbuke mke wake, akumbuke watoto wake kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba
Usinipite.
E Bwana, Bwana naomba
Unisikie.
E Bwana Yesu,
Unapozuru wengine,
Luka sura ya 13 fungu la 16. Soma mahali pale.
Usinipite.
Soma kitabu cha Luka. Soma Luka 13 fungu la 16.
Neno la Bwana linasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii,
Naam. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu,
18 hii.
18 hii.
Haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato.
Haikupasa afunguliwe kifungo siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali linaulizwa.
Amina.
Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu aliyefungwa miaka hii kumi na mingapi? Na minane.
Na 8.
Je, haipaswa afunguliwe leo siku ya Sabato? Na huyu mwanaume aliyoko mahali hapa, na huyu mwanaume aliyefungwa miaka hii 18, je, leo siku ya Sabato sio siku ya kufunguliwa kwake? Unajua ni mateso yapi ambayo unayapitia kwenye maisha yako? Kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, unajua ni miaka mingapi shetani amekufunga? Amekufunga miaka mingapi? Unatamani, umetamani sana kuondoka kwenye kifungo hicho, imeshindikana. Asubuhi ya leo, kama unahitaji kuondoka kwenye kifungo hicho ambacho shetani amekufunga, simama kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, simama kwa jina la Yesu. Simama kwa imani. Pita hapa madhabahuni asubuhi ya leo. Tembea, njoo hapa madhabahuni kwa jina la Yesu. Na huyu mwanamke ambaye ni mzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka hii 18, asubuhi ya leo hakufunguliwa kwa jina la Yesu. Mwokozi,
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
naomba e Bwana, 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 naomba
Unisikie
e Bwana Yesu,
unapozuru wengine,
naomba.
usinipite.
Asubuhi ya leo huyu mwanamke ambaye shetani amemfunga miaka 18, asubuhi ya leo shetani aliyokufunga, mwisho wa mateso yako nakutangaza kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ni mwisho wa mateso yako. Leo ni siku ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mungu yuko mahali hapa leo. Kazi ni moja tu, ni kukufungua wewe. Kama unapitia ugonjwa asubuhi ya leo, ugonjwa wako kwa heri kwa jina la Yesu. Kila mmoja anajua teso ambalo alipitia kwenye maisha yake. Unapozuru wengi, naomba piga magoti, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, piga magoti, nyanyua mikono yako juu, pokea baraka kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Baba, asubuhi ya leo, angalia watu wako wako mahali hapa asubuhi ya leo. Kila mmoja amepiga magoti kwa njia ya imani, anahitaji kufunguliwa asubuhi ya leo. Ikiwa watu wako wako mahali hapa, shetani amewakamata kwa namna moja ama nyingine, mapepo yamewakalia ndani ya miili yao, asubuhi ya leo wafunguliwe kwa jina la Yesu, wafungue kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Taabu yako unayopitia, Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo kila mmoja apokee baraka yake kwa jina la Yesu. Mungu akusikie akufungue. Mungu akusikie kwa jina la Yesu. Mungu akufungue ugonjwa wako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu asikie, akuponye, uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mungu akusikie kwa jina la Yesu, akufungue kwa jina la Yesu. Mungu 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 akufungue kwa jina la Yesu.
Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akuponye, Mungu akufungue kwa jina la Yesu asubuhi ya leo uko huru. Mungu akufungue kwa jina la Yesu uko huru. Asubuhi ya leo Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu uko huru. Kwa jina la Yesu Mungu akuponye. Kwa jina la Yesu Mungu akuponye. Kwa jina la Yesu Mungu akuponye asubuhi ya leo. Pokea baraka yako asubuhi ya leo. Pokea baraka yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kila mmoja mahali hapa, pokea baraka yako kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi. Simameni. Naomba usinipite, e Bwana, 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 naomba unisikie, e Bwana Yesu,
Unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
Kiti
Kiti chako cha
rehema
nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
e Bwana, E Bwana,
Bwana,
Bwana, naomba
unisikie.
E Bwana Yesu,
Unapozuru wengine, usinipite.
naomba Bwana awatendee kulingana na haja ya mioyo yenu kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokeeni baraka hizo kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana awaponye kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila mmoja akamwangalie kulingana na shida anayoipitia na akamjibu hivyo hivyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikiwa ni mgonjwa, kuanzia leo umepona kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Twende kwa amani ya Bwana.
Amina.